Ya habari yako tena mtazamaji wa LOLEZA TV, na kuja tena na kipindi kizuri, na kama ninavyosema tangu awali, usiache kusubscribe. Tunaendelea na ufunuo wa ajabu, na bado nakwambia unahitaji kuinuka na kupokea uponyaji. Uinuke na upokee uponyaji hapo ulipo. Naposema upokee uponyaji, maanake you have to change, unahitaji kubadilika. Kama nilivyosema katika somo langu la kwanza, kiongozi wa dini sio Mungu. Watu wengi mumewainua viongozi wa dini na kumwacha Mungu aliye hai. Dini inasababisha wewe unakuwa ni mtu mwenye mashaka, mwenye hofu. Yaani unasema sijafunga ndoa. Unakuwa na mashaka kwamba sijafunga ndoa. Lakini usipende sana kuamini tu dini, kuipokea tu dini kama ilivyo. Sheria za dini, nikwambie jambo moja, sheria za dini ziliwekwa ili kukutia wewe hofu. Yaani mfuasi yote wa dini ni mtu mwenye hofu, anawaza namna ya kutimiza masharti ya dini, akiamini kwamba akitimiza masharti ya dini ndio anakuwa karibu na Mungu. No. Mungu ana sheria na taratibu zake. Kwa mfano anakuambia narudia tena, anakuambia hujafunga ndoa. Sasa issue ya kufunga ndoa, kuna watu wengi anakuwa na mashaka, sijafunga ndoa yangu, sijaenda kanisani, sijaipeleka ndoa yangu kanisani. Wanakuwa na mashaka na hofu, na anaamini kabisa kwamba hataingia mbinguni kwa sababu hajatimiza sheria za dini. Hebu jiulize swali moja, au kamuulize mchungaji wako. Let's say kwenye Biblia hiyo ni sehemu gani wamesema ukafunge ndoa kanisani? Kama ni kutumikia sheria yenyewe, sehemu gani katika Biblia wamesema ukatumikie, ukafunge ndoa kanisani? Nenda kafunge ndoa kanisani. Mimi nikisoma Biblia hakuna sehemu niliyoiona, lakini utaratibu wa madhehebu ya dini ambao ulianzishwa kule Roma, wakahamisha ndoa za kimila wakazipeleka kanisani. Dini kazi yake ni kutengeneza sheria ambazo we muumini unaamini kwamba nakuwa sijakamilika bila kutimiza sheria za dini. Matokeo yake unakuta wewe unajenga uhusiano na dini kuliko hata Mungu. Mungu anahitaji ujenge uhusiano naye, lakini unajenga uhusiano na dini yako. Na watu wengi unakuta yuko tayari kufanya dhambi yoyote, lakini sio kuikosea dini yake. Yuko tayari kumfurahisha kiongozi wa dini kuliko hata Mungu. Yuko tayari kumfurahisha askofu wake kuliko hata Mungu. Yuko tayari kumfurahisha sijui shehe sijui nani kuliko hata nani? Kuliko hata Mungu wake. Kwa sababu dini zina instill hofu. Kwa dini zimejichukulia heshima kuliko hata Mungu mwenyewe. Ndio maana mafundisho yangu nakwambia inuka, pokea uponyaji. Naposema inuka pokea uponyaji ni kwamba uchange, ubadilike, uwe kiumbe kipya, umjue Yesu, uijue habari ya mbinguni, umkamate Mungu mwenyewe, umweke moyoni mwako. Jenga uhusiano na Baba aliyeko mbinguni. Huyu Yesu unayemtaja wewe, unaposoma kitabu, unaposoma labda twende kwenye Wagalatia, mfano Wagalatia, unaweza kufunua pale Wagalatia sura ya 4, nitaanza mstari wa 4 pale. Anasema hata ulipotimia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria. Yesu alipozaliwa duniani hapa alizikuta sheria za dini na alizikuta dini ambazo dini hata leo bado zipo. Kwa hiyo anasema alizaliwa chini ya sheria. Lakini kwa nini? Anasema kusudi awakomboe hao walio chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuitwa wana wa Mungu. Maanake mtu yote anayetumikia sheria sio mwana wa Mungu, ila anayemtumikia Mungu. Kwa kuna watu wanajiita wana wa Mungu, lakini hao watu hawajui jambo moja. Wao ni wafuasi wa dini, sio wafuasi wa Mungu. Kwa sababu wewe wakati wote unakuwa unatimiza sheria za dini. Huishi kwa ajili ya utukufu wa mbinguni, unaishi kwa ajili ya utukufu wa dini. Nafikiri unanielewa vizuri sana. Kwa unapoishi kwa ajili ya utukufu wa dini unakuwa umepotea. Na wengi wetu dini kwa sababu zimetengeneza utamaduni. Unapokufa pale wanakuja kukuzika, wanasema udongo kwa udongo, ulikuwa mavumbi, si ukawa nini.
Na watu tumefika mara kwa sababu tumeona baba zetu na babu zetu wakizikwa kidini, tumekuwa na hofu. Wewe unataka kuzikwa kidini. Lakini kwambie jambo moja, ukiondoa hofu, dini yoyote inakutawala kupitia hofu ulio nayo. Lakini ukiondoa hofu, ushakuwa mzima, umeshainuka na kupokea uponyaji. Yaani moyo wako umeshaponywa, nafsi yako imeponywa, umekuwa huru kama Yesu anavyosema, ukitaka kunifuata mimi, kaa katika neno langu, utaijua kweli na ukweli utakuweka huru. Na anasema mwana Mungu akiweka huru utakuwa huru kweli kweli. Asante sana kwa kunisikiliza. Endelea kufuatilia LOLEZA TV masomo yetu, na Mungu akubariki sana katika jina la Yesu. Inuka, pokea uponyaji. Usiache kusubscribe channel yetu LOLEZA TV. Neno subscribe ya minya, kengele minya, utaendelea kupata masomo yetu moja kwa moja kwenye simu yako au laptop yako au kompyuta yako. Mungu akubariki sana. Mimi ni mwalimu wako Clemence Mwandambo. Alamsiki.